Okay, bwana mavipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, langu umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo fresh, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, ni siku ya tarehe 22 mwezi wa pili katika mwaka 2022, katika siku ya Jumanne tulivu kweli kweli katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, siku ya leo nimekuletea top 10 countdown za Couple ambazo ni bora kwelikweli katika mwaka mpya kabisa 2022 katika upande wa wasanii wa hapa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Bwana, siku ya leo tunataka kuzungumzia Couple hizo 10 ambazo zitakuwa ni bora kwelikweli katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Maoni yako ni muhimu kwelikweli katika Couple hizi bora, na utoe maoni yako kuhusu Couple hizi ambazo nitakutajia siku ya leo katika upande huu wa Tanzania. Bwana, Couple ya kwanza kabisa inakwenda kwa mtu mzima Marioo na Mimi Mars. Bwana, nafahamu kwamba Marioo na Mimi Mars mapenzi yao yameanza katika mwaka ule wa 2021, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Mimi Mars amekuwa akimsumbua kweli kweli Marioo na kuonyesha wazi kabisa kwamba hajampenda kidhati kabisa, lakini baada ya mwaka 2021 ndipo mapenzi yao yakaenda kuanza kabisa na kuwa mtu na mpenzi wake katika maisha halisi kabisa ya mahusiano. Lakini mapenzi ya pili ama Couple ya pili, nazungumzia Couple hii hapa ya Majizo, namzungumzia mkurugenzi wa E-Digital nzima, yani EFM na ETV, na pia vile vile namzungumzia na bibi mama wake ambaye ni Elizabeth Michael Lulu. Bwana, mambo ni moto kweli katika mpande wa Majizo na katika upande mzima wa Elizabeth Lulu, na tunafahamu kwamba Couple hii imebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Lakini Couple ya tatu bwana inakwenda kwa Diva the Boss na Sheikh Abdulrazaki Salum. Bwana, hii ni Couple ambayo imekuwa imetrend kweli kweli katika wiki hizi mbili tatu katika mwezi huu wa pili, na tunakumbuka kwamba Couple hii imekuwa ikionyesha wazi kabisa kwamba watu hao wameanza mapenzi ndani ya wiki mbili tu, lakini ndani ya wiki mbili hizo hizo pete ikavishwa pete ya uchumba na pia vile vile wakabahatika kufunga ndoa ndani ya wiki mbili kuhusu katika swala zima hili la mapenzi kati ya upande mzima wa Diva the Boss na Sheikh Abdulrazaki. Bwana, kama vile kuona hapo, hiyo ni picha ya Diva the Boss na Sheikh Abdulrazak Salum. Lakini Couple ya tatu inakwenda kwa Aika na Narili. Bwana, hii ni Couple ambayo imekuwa ni bora kwelikweli katika miaka mingi, na pia vile vile hii ni Couple ambayo imeonyesha wazi kabisa kwamba uvumilivu na ustahimilivu katika Couple yao. Yani hapa Aika na Narili, nazungumzia Navy Kenzo, wamekuwa ni Couple bora ya muda mrefu kwelikweli ambayo imekuwa ikipita misukosuko mingi, lakini bado wamestili kuwa pamoja katika mahusiano ya kimapenzi. Bwana, hiyo ni Couple ya Aika na Narili. Lakini Couple nyingine ambayo imetake over kwelikweli katika mitandao ya kijamii ni hii Couple ya Diamondplatnumz na bidada Zuchu Mazrul Hassan kutoka kwenye lebo ile ya WCB. Bwana, inasemekana kwamba Diamondplatnumz na dada huyu Zuchu ama Zuchu Hassan wapo katika mahusiano, lakini jambo hili ni bado halijakaa sawa ama bado halijathibitishwa na waandishi wa habari, na pia vile vile jambo hili bado halijaweka sawa na wao wenyewe wakienda kuonyesha wazi kabisa kwamba labda kweli wana date ama labda ni kiki ya kufanya mziki wa Bongo Flava katika upande mzima wa record label ile ya WCB ufike mbali zaidi katika mziki huu wa Bongo Flava. Tusubiri tuone majibu yatakavyokuwa, tuone kama kweli Diamondplatnumz na bwana huyu Zuchu ama Zuchu Hassan kama kuna na date tutaweza kuona, na kama kweli hawadeti tutaweza kujua katika mwaka huu wa 2022. Bwana, Couple nyingine ni hii hapa ya Billnass na Nandy. Bwana, hii ni Couple bora kwelikweli ambayo imekuwa imeteka hisia za watu wengi kwelikweli katika siku ya juzi, ungezingatia kwamba Billnass siku ya juzi ameweza kumvalisha pete ya uchumba mrembo huyu, nazungumzia hapa Nandy, katika upande mzima wa familia yao siku ile ya juzi. Bwana, Billnass na Nandy ndiyo Couple ambayo kwa sasa hivi inaongoza kwelikweli kufuatiliwa katika upande mzima wa Bongo Flava na wa muziki hawa ambao wamekuwa muda mrefu kwa takriban miaka 5 katika mahusiano ya kimapenzi kati ya dada huyu Nandy na mtu mzima Billnass Bilinenga, mzee wa Kinondoni Moscow. Lakini Couple nyingine bwana ni hii hapa ya Shilole na Lomi 3D. Bwana, hii ni Couple ambayo imekuwa nayo ni kapo fulani hivi ambayo imekuwa kama haijatulia tulia fulani hivi, lakini ni kapo ambayo imekuwa ni bora kweli kweli katika upande mzima wa Shilole na Lomi 3D, ukizingatia kwamba wamefunga ndoa juzi juzi kati hapo katika mwaka ule 2021, na pia vile vile kapo yao imekuwa sasa hivi imetulia vizuri kabisa baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba Shilole amechoka kudanga na amechoka maisha ya hapa na pale ya kuzunguka zunguka na watoto wa kiume. Hivyo basi ameamua kutulia na Lomi 3D katika mahusiano ya kimapenzi ya kuwa serious kabisa, yani mke na mume katika maisha halisi ya mahusiano. Lakini kwa upande nyingine, kapo nyingine ni ile kapo ambayo bwana ilikuwa ni kapo ambayo imekuwa ikisumbua kweli kweli, na kapo ambayo ilileta tafulani sana sana katika miaka ile ya juzi. Hapo nazungumzia kapo ile ya Rayvanny na Miss Paula. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Rayvanny na Miss Paula. Tunafahamu kwamba kapo hii imekuwa ni kapo ambayo imekuwa ikimuumiza sana sana Faima akiwa kama mpenzi wa zamani wa Rayvanny, na hii ni kapo ambayo imekuwa watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuonyesha wazi kabisa kwamba Rayvanny anatembea na mwanafunzi, anatembea na mtoto mdogo, lakini ndio mapenzi bwana hayo, yani mapenzi hayaangalii umri, hayaangalii kabila, wala hayaangalii tabia ya mtu. Hivi basi mkipendana tu wenyewe wenyewe kwa wenyewe, moja kwa moja mapenzi yenu yatakuwa ya moto, na pia vile vile mtafika mbali katika mahusiano yenu ya kimapenzi. Bwana, hiyo ni kapo ya Rayvanny na mtu mzima na baby mama yake ambaye ni Miss Paula, ambaye kwa sasa hivi yupo katika nchi ile ya Uturuki akiwa anafanya masomo yake na akiwa anamalizia masomo ya chuo na kurudi katika nchi hii ya Tanzania akiwa msomi kamili kabisa wa chuo kikuu. Lakini kapo nyingine bwana ni kapo hii hapa, na hii ni kapo ambayo imekuwa ikizungumziwa sana katika mwaka huu na pia vile vile katika miezi hii miwili imekuwa ikizungumziwa kweli kweli, na pia vile vile kapo hii bwana imekuwa sio nzuri sana kwa upande mzima wa Alikiba. Nazungumzia kapo hii ya Alikiba na bidada Amina kutoka pale nchini Kenya katika jiji lile la Mombasa. Bwana, kapo hii bwana sio siri, ni kapo ambayo sasa hivi kama wametengana fulani hivi, lakini wanajaribu kusuluhisha ili mradi Amina na Alikiba waweze kuwa sawa kabisa na waweze kulea watoto wao, ukizingatia kwamba kapo hii bwana katika mitandao ya kijamii imekuwa ikienea kweli kweli, na pia vile tunaona wazi katika kwamba Bi Amina amekuwa akitaka takriban milioni 4 yaweze kuhudumia watoto wa Alikiba katika nchi ya Kenya katika jiji lile la Mombasa. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Alikiba na bidada Amina kutoka pale nchini Kenya katika jiji lile la Mombasa. Lakini kapo ya mwisho hii ni kapo ya 10 ambayo inafunga dimba, ni kapo ya mtu mzima Konde Boy Harmonize na bibi mama wake ambaye ni BRIANA kutoka pale nchini Australia katika bara lile la Ulaya. Bwana, hii ni kapo ambayo imekuwa ikizungumziwa sana sana kuliko kapo yoyote katika mwaka mpya kabisa 2022, na hii imekuwa ni kapo ambayo watu wengi wamekuwa wakipenda kuona jinsi wakiishi, yani mtu mzima Harmonize na bibi mama yake ambaye ni BRIANA, jinsi wanavyokula bata na jinsi wanavyoishi maisha yao ya kimahusiano na maisha yao ya kimapenzi katika mita hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Harmonize na mrembo wake huyu BRIANA. Tutegemee ndoa kuja hivi karibuni katika upande mzima wa Harmonize na mrembo wake huyu BRIANA. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hizo ni kapo 10 bora kwelikweli katika upande huu wa Tanzania na upande huu wa wasanii wa hapa Tanzania wa kimuziki na pia vile vile kwa macelebrity wote wa hapa Tanzania. Sasa bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako, tuambie kwa maoni yako, unadhani ni kapo hipi itakuwa ni namba moja kwa upande wako katika hizi kapo 10 bora, na pia vile vile utuambie ni kapo hipi unadhani haitakuwa sawa katika miaka hii ya karibuni. Dondosha comment yako kupitia, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.